Hii ni safari ya kwanza ya treni ya mwendokasi kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Ni ndoto ambayo ilianza mwaka 2017 na sasa imetimia. Na hapa unapoona nyuma yangu ni abiria wa kwanza kusafiri na treni hii katika safari rasmi ya kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tutakwenda kuzungumza nao watueleze safari ilikuwaje na wamejisikiaje kuwa abiria wa kwanza kusafiri na treni hii ya mwendokasi.
Nimefurahi sana kuanza na treni yetu ya leo. Tumeizindua treni na tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama. Kwa gari ningekuwa saizi niko Morogoro, lakini kwa treni nimeshafika mapema saizi, nina uwezo wa kunywa chai Dodoma na nikaendelea na mambo yangu mengine.
Tumetoka Dar es Salaam saa 12 kamili na saa 4 kamili tumeshafika Dodoma. Kwa hiyo yani ina unafuu sana hii treni, yani imeturahisishia kwa sababu sikutegemea in 4 hours nitakuwa tayari nimeshafika Dodoma. So I'm very so excited kwa kweli.
Mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa anasema kwa sasa wameanza na safari mbili kila siku za kuja Dodoma na kwenda Dar es Salaam na zinatarajiwa kuongezeka endapo idadi ya abiria nayo itaongezeka.
Morogoro tulianza na safari mbili zinapanda zinashuka. Baadaye watu wakasema hapana, tuongezee, tukaongeza, tukawa na safari nne zinapanda, nne zinashuka. Kwa hiyo watu wa Dodoma hapa tumewabipu. Wakitupigia tunawapigia. Kwa sababu kama pamoja kwamba ni treni nasema ya umma, lakini lazima tuiendeshe kibiashara. Huwezi ukaleta treni tu na watu wawili wakarudi watu wawili, hapana. Tunaangalia soko, watu wanavyokuwa respond. Tukiona response ni kubwa, tutaongeza mabehewa, tutaongeza treni.
Mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa ardhini LATRA inatoa wito kwa wananchi kutunza miundombinu ya treni hiyo.
Hii miundombinu ni rafiki sana na usafiri ambao ni mwepesi sana. Kwa hiyo Watanzania tutunze miundombinu hii, tuhakikishe kwamba hatuharibu, lakini pia tupange safari zetu mapema.
George Mbara, Azam News, Dodoma.